Anza na mwenzetu Laura Otieno ambao katika maeneo ya Kisumu mapema tuliona Gavana Peter Anyang' Nyong'o akiwa na naibu wake wakiwa wanaongoza maandamano baadhi ya barabara. Pia tukaona vile vile wananchi wanajitokeza, na mapema tulimwona ndugu yetu mmoja alikuwa na mtoto mwenye umri mdogo tu wakiwa nao wameshika mabango ya kulalamikia kupanda kwa bei ya chakula. Hali ikoje kufikia sasa, Laura Otieno, eneo la Kisumu?
Naam, Rashid, kwa sasa bado makabiliano yanaendelea baina ya polisi na waandamanaji, na kama unavyoona kuna lori la polisi ambalo limefika katika eneo hili. Hapa tulipo ni katika mzunguko wa steni ya Kisumu, na kwa sasa kuna watu wawili ambao wametiwa nguvuni ambao polisi wanakuja nao katika sehemu hii, na awali kulikuwa na watu wengine wawili ambao pia walikuwa wametiwa nguvuni ambao walipatikana wakiwarushia polisi mawe. Makabiliano yalianza mwendo wa saa 5 hivi, manake katika maandamano yenyewe kulikuwa na makundi mawili. Kundi moja lilikuwa likiongozwa na gavana wa Kisumu Anyang' Nyong'o akiandamana na naibu wake pamoja na wawakilishi wodi na viongozi wengine, lakini viongozi wao hawakuingia katikati mwa jiji la Kisumu, bali walitumia barabara ya eneo la Polyview kutoka hadi na wakaenda hadi viungani mwa jiji la Kisumu katika eneo la Nyamasaria. Na kama unavyoona sasa ni kwamba kuna polisi ambao walikuwa wanaondoa kundi la pili la waandamanaji ambalo lilikuwa linajaribu kuingia katikati mwa jiji la Kisumu, lakini polisi ambao walikuwa wameshika doria katika sehemu mbalimbali waliwaondoa waandamanaji hao na kuwasukuma hadi katika mzunguko wa Patel. Na kama unavyoona wale watu wawili ambao wametiwa nguvuni wameletwa katika lori hili la polisi, na polisi hao wanarejea katika jiji la Kisumu. Ijapokuwa leo, Rashid, hatujaona kama kumekuwa na uharibifu wa mali ambapo ikiwa kuna maduka yoyote ambayo yamevunjwa ama vitu kama hivyo, manake viongozi wa kaunti ya Kisumu walikuwa wamewarai wale ambao watajitokeza kuandamana kuwa wazingatie kuchunga mali ya watu, wafanyabiashara na pia wadau wengine ambao wamewekeza katika kaunti hii ya Kisumu. Kumekuwa na baadhi ya wafanyabiashara ambao wapo katika eneo hili kwa sasa ni wachuuzi ambao wanauza pengine vitu kama maji, vitu kama sharubati, na wanawauzia polisi sawia na waandishi wa habari na watu wote ambao wapo katika eneo hili la Kisumu. Kuna wale ambao tumezungumza nao walikuwa wanasema kuwa walikuwa wanaelekea kazini wakitarajia kuwa hali itakuwa ni shwari, lakini mambo yakawa ni kangaje ilipofika mida ya saa 5, na kumekuwa na makabiliano, manake polisi wanarusha vitoa machozi katika upande mmoja, na kwa sasa pia inaonekana kuwa wale waandamanaji tena ni kama wanarejea tena katikati mwa jiji la Kisumu. Baadhi yao wanaonekana wakirusha mawe kwa sasa, lakini pia kuna polisi ambaye namuona akiwa na kile kifaa cha kurusha kitoa machozi, na kuna baadhi ya watu ambao wanamrushia mawe kutoka eneo la Patel, na wale watu wanajaribu kuingia katika katikati mwa jiji la Kisumu. Kama nilivyosema awali hapo Rashid, kumekuwa na kama njia panda, manake polisi walikuwa wanasema kuwa watatoa usalama kwa wafanyabiashara ambao wangetaka kuendeleza biashara zao, lakini tulizungumza na baadhi ya wasimamizi wa makundi ya wafanyabiashara na baadhi walikuwa wanasema kuwa hawana imani iwapo biashara zao zingekuwa salama. Hivyo basi wengi wao walikuwa wamefunga maeneo yao ya biashara. Kama unavyoona ni makabiliano ambayo yanaendelea baina ya polisi na waandamanaji. Hivyo basi tutakuwa tunaangalia baadaye baadaye kuona hatma yao itakuwa ni ipi, lakini kwa sasa barabara ambayo inaingia katika jiji la Kisumu kutoka eneo la Kondele kwa sasa limefungwa. Makabiliano haya yanaendelea. Pia kuna baadhi ya waandamanaji ambao wapo katika barabara inayoelekea sehemu ya Jua Kali. Ijapokuwa kule hakuna vitu vingi sana ambao vinaendelea, lakini kuna baadhi ya watu ambao wameweka mawe barabarani, na kufikia sasa pia naona kama vitoa machozi kidogo vinatukaribia, manake wale waandamanaji wanaendelea kukaribia kuja katika katikati mwa jiji la Kisumu. Hivyo basi kwa sasa kwa ajili ya usalama wetu tutaenda mahali palipo salama kidogo, lakini tutawajuza watazamaji wetu moja kwa moja kuhusiana na matukio ya maandamano katika kaunti hii ya Kisumu. Rashid.
Naam, tutuia radhi mwenzetu Laura Otieno mahali alipo, na pia vile vile ni kwamba zile vurugu zimekaribia kufika mahali alipo, basi usalama wake pia ni lazima tupe kipaumbele. Lakini kama alivyotuonesha ni hali ya mshike mshike kule Kisumu. Maafisa wa polisi wamewakamata watu wawili katika kundi la wanaoandamana, lakini pia vile vile waandamanaji wamezidi kurusha mawe upande wa maafisa wa polisi na maafisa wa polisi na wanaitikia kwa kurusha vitoa machozi upande wao. Ndio hali ambayo ilikuwa kwa inaendelea maeneo hayo, lakini amesema alikuwa makundi mawili yalikuwa yakiandamana siku ya leo, mengine mjini na mengine kwa wanaongozwa na gavana na naibu wake.